Mambo vipi? Kipindi hewani ni Jimwage kutoka Njaro TV. Mimi naitwa Deodata, utakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kama tunavyojua katika Jimwage tunaangalia masuala mazima ya mahusiano, maisha, lakini mambo kadha kadha yanayoendelea katika jamii zetu. Na leo katika Jimwage tunadili na swala zima la ndoa. Ikiwa wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke, ni kitu gani cha msingi hasa unachokiangalia katika kutafuta mume au kutafuta mke? Ni vigezo gani vya msingi unaviangalia? Sasa mimi nakwambia karibu kaa na mimi. Niko maeneo ya Dodoma, jiji la Dodoma. Niko maeneo ya uwanja ndege, lakini pia niko karibu na Machinga Complex. Nazunguka katika kutafuta madini kutoka kwa wana. So kaa na mimi na usiondoke. Hii ni Njaro TV. Habari?
Salama, habari yako?
Salama za wewe?
Salama, namshukuru Mungu. Pole na kazi.
Asante. Unaitwa nani?
Kwa majina najulikana kama Salum Kindamba, ni mkazi wa Mlimwa Hill.
Okay, inapofika kwenye swala zima la kuoa, ni vitu gani vya msingi kama mwanaume unaangalia katika kutafuta mke?
Mitazamo iko mingi, lakini kama mwanamume na ni vema mambo ya msingi kuzingatia. Kwanza, inapendeza sana umpate mke ambaye mwenye kumjua Mungu.
Okay.
Hicho nadhani kitakuwa ni kigezo kikuu, na kigezo cha pili ni kumpata mke ambaye kwamba wewe atakupendeza. Kwa sababu ukioa kwa mwanamke ambaye kwamba anayemjua Mungu, muda wote yule mwanamke atakuwa na misingi yenye kuwa na hofu kwenye kile ambacho kwamba atakachokuwa nakifanya ambacho hakimpendezi Mungu atakiacha, kile kinachompendeza Mungu atakifanya. Maana yake mwanamke huyo atakuwa na nidhamu katika jamii, atakuwa na nidhamu kwa wengine, pia atakuwa na nidhamu kwako.
Sasa wewe hauna kigezo kingine cha zaidi ya kwamba anatakiwa tu awe anamfahamu Mungu tu basi.
Hapana, viko viwili. Cha kwanza nimesema mjue Mungu, cha pili awe ni mwenye kunipendeza mimi, kwa sababu mimi
Sasa ndio tuambie sasa, yani vitu gani ambavyo wewe vinakupendeza kwa mwanamke?
okay. Sasa inawezekana kabisa nikasema vinavyonipendeza ikawa ni kero kwa mke wangu, kwa sababu mimi vile nilivyokuwa nimeviainisha au nimevipenda mimi natamani viendelee kuwa siri yangu, kwa sababu inawezekana nikawa nimesema bwana, mke wangu mimi nimekuoa wewe kwa sababu ulikuwa umevaa kaptula. Sasa itakuwa mtihani. Kwa hiyo itakuwa kila wakati nitakapokuwa nakutana na mwenye kaptula nikiwa niko na mke wangu, mke wangu atakuwa anapata wakati mgumu, atajua na yule ndampenda naye. Kwa kuwa ni siri yangu, basi ile itakuwa ni hifadhi kwangu mimi, itakuwa na hifadhi kwa mke wangu.
Kwa hiyo unaona usitupe madini yote, unaona mengine anabaki awe siri yako.
Ni kweli, inawezekana ikawa pia mapishi, inawezekana ikawa pia muonekano wake samani. Maana inawezekana mimi nikawa napenda mwanamke mwenye nyama. Sasa nikimwambia mke wangu bwana, mimi nimekuoa kwa sababu ulikuwa una nyama, ukikonda itakuwa mtihani. Inawezekana nikakuacha. Kwa hiyo
Asante sana. Okay, mambo?
Poa, vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani, ni vigezo gani vya msingi ambavyo unaviangalia kwenye swala la kutafuta mke?
Vigezo vya swala la kutafuta mke, mimi mkwambia sijategemea kutafuta mke wala sitegemei kuoa wala sifikirii yaani kufikiri kuhusu mwanamke sifikirii lolote.
Kwa nini ufikiri kuhusu mwanamke ili hali wewe ni mwanaume ambaye hauna tofauti na wanaume wengine?
Maamuzi yangu tu.
Hayo ni maamuzi yako. Okay, una mtoto?
Sina.
Kwa nini?
Basi tu sinakwambia sijaoa huyo mke na mtoto nitampata kwa na nini?
Kwa hiyo haufikiri pia kuwa na mtoto?
Sifikirii.
Kwa nini?
Basi tu ni maamuzi yangu na akili yangu.
Sasa Ramadhani anakwambia yeye hafikirii kuoa wala mpango huo hana, na tunaweza tukamuona hivyo hivyo alivyo mpaka anaweza akazeeka, sio na familia wala sio na chochote, si ndio hivyo bwana Ramadhani?
Ndio.
Kwa hivyo mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amina Nasoro.
Amina Nasoro, pole na saumu.
Ah, asante, nashukuru. Pole na wewe.
Asante. Sasa Amina, ni vigezo gani ambavyo unaviangalia pale ambapo unataka kupata mume au unaangalia yani ni mtu gani ambaye ana sifa za kuwa mume wako? Kwa hiyo kama hiyo.
Cha kwanza, mimi uangalifu wangu kwa mwanaume mpaka nikubali kwamba anichumbie, mpaka tunaingia katika ndoa. Cha kwanza unaangalia heshima, kazi yake anayeifanya, heshima kwa wazazi, mazingira yake ya kuishi, muonekano wake.
Je, anafanya kazi gani?
Hapo kwenye muonekano sasa, wewe unatamani mwanaume awe ana muonekano gani?
Muonekano wake ni kama vile mavazi. Unaweza ukawa unafanya kazi ambaye haina mwelekeo, lakini ukaa mtanashati, unavaa vizuri, unajipenda, lakini huku ukiwa na heshima yako. Ehe.
Kwa hiyo unapenda mwanaume mtanashati ambaye anavalia vizuri.
Mimi nampenda mwanaume anayevaa vizuri, pia mfanyakazi aliyokuwa na uchungu wa maisha. Sawa, cha kwanza hicho. Aliyokuwa na heshima. Pili hiyo, anayewakirimu wazazi wako pande zote. Ehe, ndo nampenda mwanaume wa hivyo.
Sawa. Vipi kuhusiana na swala zima la kuhudumia? Wewe kwenye masuala mazima hauangalii kama ni kigezo mojawapo?
Masuala ya kuhudumiana kama tupo ndani ya ndoa ni wajibu. Kwanza kabla hujaingia ndani ya ndoa lazima mkae chini kwanza. Mshauriane kama mnaingia kwenye ndoa, je, kile kipato cha ndani ya ndoa itakuwaje mkishaoana, mkishafunga ndoa? Je, yale matumizi ya ndani ya ndoa kuna saba sisi Waislamu. Sawa, lakini hatujui Wakristo waga wanahudumiana vipi.
Siku ya kwanza umekutana na mwanaume ndo na ameanza sasa kukwambia bwana Amina, mimi hivi, mimi hivi. Ni kitu gani ambacho wewe utakiangalia ili kumkubali? Hapo bado hujamjua kama ana tabia nzuri, kama ana nini. Yaani siku ya kwanza ndo umekutana, ndo anatamani sasa akumiliki. Na wewe hapo ndo umemuona sasa. Wewe ni kitu gani ambacho unahisi kabisa hichi kinanionyesha huyu mwanaume ananifaa?
Naam, swali lako nitalipokea na majibu utayapata. Yule mwanaume nimekutana naye barabarani, ananiambia dada, na maongezi na wewe. Sawa, nitamuitika yale maongezi yake. Nitamsikiliza, unasemaje kakaangu? Kuna wengine wanatamani, unaweza akaja na kigezo kwamba cha kukuoa, unaona? Akiingiza hicho kigezo cha kunioa mimi, lazima nifanyeje? Lazima nimwambie kama unataka kunichumbia mimi na unataka kuwa na mimi, unioe, karibu nyumbani kwetu. Lakini sio tunakutana barabarani hivi, dada nimekupenda, nataka nikuoe. Hapana, fuata taratibu, mimi na wazazi, baba na mama. Fuata taratibu zote, nitakuelekeza kwetu. Kama kweli una msimamo wa kwangu mimi wa kunioa, karibu kwetu.
Hiko ndo kigezo ambacho kinakufanya uone kabisa huyu mwanaume ananifaa. Yaani akishaenda kwa wazazi ndo unampa tiki. Lakini kuna yale mahusiano ambayo mtu anakwambia bwana, siwezi nikaenda kwa wazazi sasa hivi bado. Yaani mtu anakwambia kwamba at least tukae mwezi, miezi mingapi tujuane. We mtu wa hivyo unakuwa unamfungia geti au unamfungulia?
Kwa sasa hivi hauwezi ukajirahisisha kwa mwanaume. Kwa nini nasema hivyo? Wanaume wamekuwa wadanganyifu sana. Unaona, mwanaume endapo unamwambia twende nyumbani kwetu ukajitambulishe, alafu anakupiga Kiswahili kwamba nitakuja nyumbani kwenu baada ya kujipanga. Sawa? Mwanaume hivyo muangalie sana. Mwisho wa siku utaweza kuingiza mahusiano kwake, mwisho wa siku akakuweka mimba, afu akakutelekeza, ukaanza kuteseka na mtoto wako au na mimba yako. Unaona? Wakati huo kaisha kuahidi kwamba anakuchumbia na anafunga ndoa na wewe. Hakuna kitu kama hicho. Lazima afuate utaratibu.
Asante sana Amina. Huyo Amina anakwambia kwamba lazima mwanaume ambaye yuko serious ampeleke nyumbani ndipo atakapoanzisha na yeye mahusiano.
Asante na wewe.
Poa, vipi?
Poa, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa John William almaarufu wananiita Mr. Bugatti.
Okay, Miss, hilo la mwisho mimi ndo nimelikubali. Mr. Bugatti. Mr. Bugatti.
Yes.
Ni kigezo gani ambacho unaangalia unapotaka kuchagua mke au ikifika hatua unahitaji mwanamke wa kuoa, mwenza wa maisha? Ni kipi ambacho unaona kabisa nikipata mwanamke wa aina hii atanifaa?
Kwanza, kitu cha kwanza kabisa ninapokuwa na mahusiano na mtu, cha kwanza kabisa mara nyingi huwa naangalia mcha Mungu. Nikisha baini kwamba ni mcha Mungu, maana sifa namba moja katika jamii watu huwa wanapenda kuangalia nani anajali Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo mwingi wa rehema alotuweka sisi. Nikisha baini ni mcha Mungu, pili naangalia kwamba mimi na yeye kitabia tunaendana, ndio tunaendana. Mimi kuhusu muonekano, sijui uzuri nini, huwa mara nyingi sijali, bali ninachojali ni ile kujali, kuthamini, ndio vitu mara nyingi mimi huwa naona kwangu mimi ndo yani kivutio namba moja. Kwa hiyo unapokuta mtu mwenye sifa kama hizo, basi kwangu mimi huwa ni mke ambao nategemea ndo wa kutengeneza naye maisha.
Sikia nikwambie, ni mwanamke unaweza kumuonaje kama huyu mwanamke anamcha Mungu? Au wewe unapofika kwenye swala zima la kutongoza, yani hapo sasa uko kwenye process za kutafuta mke, unaangalia nini ikiwa bado hujafika kwenye hizo hatua za ucha Mungu, kwenye nini, kitu gani ambacho unaangalia zaidi?
Ninapoanzisha hatua ya kutongoza, mara nyingi si tunakurupukaga tu, tumekutana barabarani, mimi naanza kukuapproach wewe, tukishakubaliana kuna vitu taratibu mimi huwa navisoma.
Ndio hatua ambayo namba moja. Inawezekana tukawa ile, unajua wanasema mwanamke anayefaa kwenye maisha kuna tabia tofauti unazisoma na wale tofauti wa kileo. Mfano dada wa kileo bwana, unamwangalia tu kwa muonekano kwamba huyu anafaa kwenda naye bambaraga tu, lakini sio kutengeneza naye maisha. Kwa hiyo kiuhalisia huyo sio mke. Ila mke ambaye ananifahamini kuna vitu anakuwa navyo. Yaani in short tu kwamba unamuona mtu huyu kwamba huyu bwana ni mke halali, anafaa.
Kwa hiyo ni wazi kwamba ile umekutana na mwanamke siku ya kwanza unamwambia unampenda, kwamba ni wazi kwamba wanaume waga hawapendagi, waga wanatamani.
Inawezekana kweli, lakini mimi ninachokiamini mimi binafsi, mapenzi yanaanza, yani yanaanzia kwenye tamaa. Naanza kutamani, tunavyoenda kadri siku zinasogea, mwisho wa siku yani ile upendo unakuwa ndio umekolea. Hakuna mtu anayemuona tu mtu barabarani ukatokea kumpenda uongo. Naanza kwa kutamani, sema sister ana mzigo yule. Naanzia pale, sister ana mguu yule. Naanzia pale, leo nimetamani mguu, kesho nimetamani kitu kingine, mwisho wa siku najikuta ile nafasi ya moyoni amekaa yeye tayari.
Lakini pamoja na kwamba ukimwona ana mzigo, ana mguu, yeye kama sio mcha Mungu sio mke.
Hapana, ndio maana nimekuambia tunaanza kutamani. Nikishatamani kwenye kutamani mle mle, si ndio naposoma. Kwa hiyo nikigundua kwamba kweli mzigo unao, mguu unao, lakini si mcha Mungu, nabadilisha maneno yale yale niliyokuambia wewe, nasogea mtu mwingine hadi karata yangu itakapodondokea ninayemhitaji mimi.
Bwana anaitwa Bugatti kutoka hapa Area C. Bugatti, asante sana.
Asante, karibuni sana.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Getruda.
Getruda, umependeza.
Asante.
Getruda, naona uko katika, umetoka kufanya shopping, umetoka wapi?
Nimetoka kufanya shopping.
Okay. Getruda, ni kitu gani ambacho unakuwa unakiangalia zaidi endapo utapata mtu ambaye anahitaji kukuoa? Yaani sifa za mwanaume ambaye unaona kabisa huyu mwanaume akija kwangu mimi na yeye tutaendana au anafaa kuwa mume wangu. Ni kitu gani ambacho unakitazama zaidi?
Mimi hapa kwanza vitu ambavyo nitakuwa nitavitazama kwa haraka haraka. Yaani kwanza tu awe na muonekano mzuri, yani awe na heshima, na yani ambao unajua sasa hivi kuna mtu mavazi tu kwa labda mavazi. Sitoangalia pesa kwa sababu pesa zinatafutwa. Pesa zinatafutwa, kikubwa tu awe anajali. Awe tu anajali, ana heshima, ananisikiliza, sio yule mtu ambaye anaangalia asilimia kubwa upande wake, awe pia anaangalia upande wangu mimi.
Okay, kwenye swala la kitu gani labda awe anajali kuhusiana na nini?
Labda kwa mfano mimi hapa nikiwa yes, itakuwa labda kwa mfano yeye anakaa kwake mwenyewe, alafu mimi nakaa nyumbani kwa wazazi, alafu akatokea akaniambia labda nataka nikuone muda fulani, alafu mimi nipo nyumbani, sio kama yeye. Kwa muda mwingine utakuta nipo busy, labda nikimwambia ile sasa hivi siwezi kutoka, labda kwa sababu nafanya kazi moja mbili tatu, yani atakuwa mwepesi wa kunielewa, hawezi kuja sijui oh, sijui hivi na hivi, sijui unijali, sijui unafuata mambo yako, sijui hivi na hivi, hapana. Yani wewe ananisikiliza, ambaye anahisi kama akiniamini, tukiaminiana basi nitafika naye mbali.
Hivyo tu. Kwa hiyo hauhisi labda unahitaji mwanaume ambaye anafanya kazi labda sana au mwanaume ambaye anajiongeza kwenye masuala mazima ya utafutaji? Iko kigezo wewe hauna?
Iko kigezo pia kitaweza ikawepo, maana siwezi kujua labda nitampata, labda kwa mfano ni mwanafunzi bado hafanyi kazi. Kwa hiyo kama mwanafunzi nitasubiria tu mpaka atakapomaliza elimu yake atapata kazi. Lakini kwa mfano akiwa je mwanafunzi nitafanyaje? Sitokuwa naye kwa sababu eti mpaka awe na kazi ana hela, hapana. Kama je na mimi nitatokea nimempenda kweli.
Kuna mpenzi?
Ndio.
Vipi, unahisi kuna malengo au hamna?
Yapo.
Kwa hiyo tayari wewe unahisi kabisa unamuona mume wako.
Ndio.
Hongera.
Asante.